Mtu? Si kila mtu analipwa na kazi yake amefanya. Sasa kama wewe umekuwa prime minister, hakuna kazi yoyote inaonekana Kakamega umefanya. Saa hii miaka ndio hiyo imefika karibu 80. Sasa ndio utajua kupanga kazi kweli? Mi nauliza nyinyi watu wa hapa Likuyani, ndio atajua kupanga hii kazi? Na sasa mi nataka niwaulize sasa nyinyi ndugu zangu watu wa majirani, si mimi ni mtu ya hapa Soi, hapa Tarbo, hapo ng'ambo hiyo. Sasa hata nyinyi kweli tukisema ukweli, si Biblia inasema penda jirani yako vile unajipenda mwenyewe. Sasa nyinyi tusipopangana mimi na nyinyi, si mimi nitawashtaki kwa Mungu nikawaambia hawa majirani zangu hawa watu wamenionea ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mtakubali tupange hii serikali pamoja na nyinyi? Mnakubali kupanga hii serikali pamoja na nyinyi? Na si mnajua mimi ni mtu ya kujua kujipanga ama namna gani? Unajua sasa hawa wanaume wengi tumewashinda pande zote. Tumewashinda na mpango, mpango tuko naye hawana, chama tuko naye hawana, sera tuko naye hawana. Sasa ile kitu imebaki kwao ni porojo na propaganda. Simulisikia wakisema ya kwamba ati deputy president hawezi kufika 2022? Si ule mzee wa Nyororo alikuwa anasema hivyo, ati huyu hawezi kufika kwa debe. Si saa hii wameanza propaganda ingine, wamesema hata huyu deputy president akishinda kura, ati deep state na system haiwezi kukubali atangazwe kuwa president. Mnasikia hiyo porojo? Mnasikia hiyo propaganda? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Likuyani, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Sasa si hii handshake hii na deep state na system, si tulishindana na wao kule Msambweni? Si sisi tuliwashinda? Si tulikuja tukashindana na wao hapo Juja? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiambaa? Si sisi tuliwashinda? Sasa hii 2022 tutawashinda mapema na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu watafanya hawa. Wataanza tu porojo ingine, wataanza propaganda, wataanza kusema okay, Ruto akishinda tena 2027 hatatangazwa. Tukishinda hawa 2027 wataanza propaganda ingine, hata huyu Ruto hawezi kwenda mbinguni. Sasa hiyo ndio propaganda yao ya kawaida, wapotee kabisa. Sisi tunaelewana watu wa hapa Sinoko? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mwisho. Sasa si mnajua ile mtu tunashindana na yeye kabisa ni hii mtu ya kitendawili. Si alishindana na Moi, mzee Moi. Si mzee Moi alimshinda? Si walishindana na mzee mwingine anaitwa Kibaki? Si Kibaki alimshinda? Si walishindana na Uhuru? Si Uhuru akamshinda? Sasa nyinyi mkipima, huyo mtu anawezana kweli na hasla? Nyinyi mkiona anawezana